Naam, karibu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Mtazamaji, zaidi ya miezi miwili iliyopita wakazi wa Mukuru kwa Njenga waliondolewa katika makazi yao, na hapo jana walikuwa wanafanya maandamano kulalamikia hili ili kuonesha kughadhabishwa kwao na kuondolewa katika ardhi ambayo wanaamini inastahili wao wawepo. Na katika siku ya leo hali si shwari katika maeneo Mukuru kwa Njenga. Naungana naye kwa njia ya simu moja kwa moja Kadzo Gunga anifahamishe kinachoendelea kwa sasa, huku maafisa wa usalama ikisemekana wameshika doria maeneo hayo. Kadzo.
Naam, Rashid, tu kama ulivyosema, hali si shwari kabisa. Yaani ninavyokuongelesha kwa sasa nipo ndani ya kituo cha polisi cha Mukuru, ndipo ambapo angalau tumepata afueni, lakini nje tu ya polisi, nje tu ya malango ya polisi, wananchi wenye ghadhabu wanarusha mawe na vitoa machozi ambavyo vimerushwa upande wao na polisi, ndivyo wanavyoviregesha upande huu. Hapa nilipo nakwambia, macho hayaoni, makamasi mapuani, mwili mzima wawasha kwa sababu napumua hewa ambayo imejaa vitoa machozi. Lakini itakumbukwa kwamba wenyeji wa eneo hili la Mukuru kwa Njenga wana ghadhabu kwa sababu miezi miwili takribani hivi iliyopita nyumba zao zilibomolewa, wakawa hawana mahala ambapo wanaweza kuita nyumbani. Wengi ambao tulikuwa tumezungumza nao awali walikuwa wanasema kwamba ni pahali ambapo wamezaliwa papo hapo, wamelelea watoto wao papo hapo, wengine mpaka washaoza watoto wao wakiwa katika sehemu ile, lakini kwa sasa wanaambiwa watoke. Kile ambacho kinasemekana ni kwamba kuna ujenzi wa barabara za kaunti ambazo zinaenda kujengwa upande huu, lakini wenyeji wanasema kwamba hawajapewa information yoyote ama hawajapewa taarifa yoyote kuhusiana na ujenzi huu na kwa nini wao wanatolewa ama kufurushwa bila kupewa pahala mbadala pa kwenda. Kwa hivyo leo, jana walikuwa na maandamano ya kwamba wale masorovea ambao walikuwa wamepewa kandarasi ya kuja kuweka vigingi katika sehemu tofauti tofauti ardhi hii ya Mukuru kwa Njenga, wakawazuia. Lakini leo magari ya polisi yamejazana, ni wengi ambao wamefika hapa, vitoa machozi vinalipuliwa hewani na wale wenyeji wanahamaki, kwa hivyo wanarusha mawe upande wa polisi. Ni heka heka ambazo ziko hapa. Kwa hivyo leo mapolisi vile ambavyo wamemwagwa hapa, na wale wananchi wenye hamaki hawajaruhusu mapolisi kuwa wataweza kuchukua nafasi hiyo. Kwa hivyo wao pia wanajitetea upande wao, lakini ni kwamba wale masorovea walikuwa wamekuja tena leo kujaribu kuweka vigingi ambavyo jana walikuwa wameandamana kuvisitisha kutowekwa wenyeji wa hapa. Na hao masorovea ambao walikuwa waweke vigingi pia wamelazimika kutafuta pahala pa kujificha, ili moto ambao uko upande ule mwingine uweze kupoa kidogo kabla waendelee na shughuli ambayo ilikuwa imewaleta hapa. Rashid,
Lakini pengine kwa swali moja ni kwamba jitihada za maafisa wa usalama na baadhi ya viongozi na wazee wa mtaa kuwatuliza hao vijana zimekuwepo ama kufikia sasa ni mabishano tu na vurumai katika pande zote mbili? Kadzo.
ni vurumai tu kwa sasa, kwa sababu upande ule mwingine wananchi hawataki kusikia lolote, kwa sababu wao wanadai kwamba hawajapewa taarifa kamili ya kwamba ni wapi watakapokwenda, iwapo ardhi yao ambao wameizoea, wameishi hapo kwa muda mrefu, itachukuliwa. Kwa hivyo wao hawajaambiwa chochote na sasa ni vurumai, ni heka heka, huyu yarusha mawe, yule yarusha tear gas. Kwa hivyo sasa ni hali ya patashika tu ambayo inashuhudiwa hapa katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Mapolisi wenyewe wanaitisha usaidizi kutoka kwa vituo vingine ambavyo viko upande ule mwingine, kwa sababu hawa ambao make nimesikia mmoja wao katika simu akiitisha kama wanaweza pata GSU iweze kumiminwa ili kwamba waweze kutuliza hali ambayo sasa imechacha kwa sasa. Ni kama amani haipo tena Mukuru kwa sasa.
Lakini hakuna majeruhi yoyote ambayo ameweza kuripotiwa ama ameweza kuyashuhudia hadi kufikia sasa?
Bado hakuna majeruhi yoyote, kwa sababu wanayotumia tu ni vitoa machozi. Hatujasikia taarifa zozote za majeruhi ama mtu pengine ameangukiwa na mawe ama namna kitu kama kile. Bado hatujasikia majeruhi yoyote kwa sasa.
Naam, shukran sana Kadzo Gunga, tutazidi kufuatilia kupitia kwako kujua kile ambacho kinaendelea, na pia tunatoa wito labda pengine kwa baadhi ya viongozi ambao wanaipata hii taarifa ili wafike katika maeneo ya Mukuru kwa Njenga haraka iwezekanavyo ili kupatikane utulivu na zile pande mbili zikae, mazungumzo yafanyike, angalau amani ipatikane. Maana ikiendelea kama inavyoendelea anavyokuambia Kadzo Gunga, basi hali haitakuwa shwari na huenda labda tukapata maafa mengine zaidi ama pia kuharibiwa kwa mali katika maeneo yale.